Umenifunza kitu, naelewa sasa. Nashukuru sana.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Azi. Kuchange dini si kitu unaamua mara moja. Unajua ukizaliwa mahali, umekuwa mtu fulani tangu ukuwe mkubwa. Within few seconds huwezi kubali kubadilika.
Hebu ngoja nikuonyeshe. Hivi wewe unasema Mkristo, Bwana Victor, umewahi kuona Qur'ani?
Mara mingi hata kuna wakati nilikuwa kutoka nyumbani naenda kwa madrasa nafundishwa alif alif ta be kitambo, na hizo manamba sijui ni wahed thenin talatia, nilikuwa najaribu kusoma soma na wale vijana tulikuwa na kanao tukiwa wachanga wachanga.
But I really think niko kwa hiyo nini sana, marafiki wangu wengi sana nawambianga me I just want to go back to Islam. Sio kwa sababu ati sahii nairudi huko kwa sababu ya pressure. Na kuna vitu vingi sana inafanya na consider kurudi huko, na kuna vitu vingi sana vinanichelewesha kurudi huko.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Karibuni sana katika kipindi cha Dawa Mitaani. Leo tuko katika mji wa Amalemba katika kaunti ya Kakamega. Mpendwa mtazamaji, hapa huwa tunajadiliana katika masala mazima ya imani, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na lengo na madhumuni ni kufikisha Uislamu kwa wale ambao bado hawajauelewa Uislamu au hawajafikiwa, na wale ambao wameelewa vibaya tunachanganua au tunatoa dukuduku, tunaweza kuweka mambo sawa kupitia Qur'ani na vile vile vitabu vilivyotangulia. Wengi wamezoea kusema Biblia. Inshallah, mpendwa mtazamaji, kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe na vile vile kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ama notification pindi tu tunapokuwekea video mpya inshallah. Kwa hivyo usibanduke, tegea tegea hapo hapo, tazama hadi tamati inshallah. Tutakuwa na part 1 na part 2 inshallah. Shukran.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما
Mimi kwa jina naitwa Ramadhan. Jina langu Ramadhan na dini yangu ni Uislamu. Wewe naye jina lako, tunaomba utuambie jina lako na dini yako.
Jina yangu ni Brian Mbosha, na mimi ni Mkristo. Naamini Yesu sana. Yesu ndo mkombozi wa maisha yangu. Yeah.
Wewe umeokoka?
Nimeokoka.
Ndio.
Yeah.
Pia sisi Waislamu tunatarajia kuokolewa siku ya mwisho vile maandiko yanavyosema. Hivi Bwana Brian, unaelewa vipi dini inaitwa Uislamu?
Waislamu naelewa kabisa ni dini ya Kristo. Tofauti ya Waislamu na Kristo actually hakuna. Huwa naamini hakuna tofauti. Mkristo ni Muislamu na Muislamu ni Mkristo. Jina tu maybe ndo tofauti. Lakini naabudu Mungu mmoja, kila kitu yetu ni moja. Hivyo ndo naweza define Uislamu.
Alafu wewe ni mrefu sana kuniliko, naomba nipande hapa juu. Labda ndo naona sasa ndo tunakuja level moja sasa. Sasa Bwana Brian, ukisema kwamba hakuna tofauti ya Uislamu na Ukristo, ni jina tu, ina maana Mkristo anaweza akaja na ngoma zake msikitini akaimbaimba kule?
Hapo sijui kama naweza ruhusu, lakini wimbo tu yote ni ya kumtukuza Mungu. Naweza tumia Kiislamu kanisani ama Kikristo msikitini, haina shida.
Unaonaje nao Waislamu wanaweza toka na huko msikitini waende kanisani waondoe viti na meza ndani waingie waanze kuswali ndani? Inawezekana kweli?
Wanaweza, why not?
Hivi kanisani kwenu ni wapi?
Mimi ni Catholic.
Hivi tukienda pale tuondoe ile sanamu ya Maria, mtakubali?
Ah, hiyo ni huwezi ingia kwa mtu anze kupangua mengine.
Ha?
Sasa hatuwezi kubali.
Si ndio maana nikakwambia hivi, hakuna kuna tofauti kubwa ya Waislamu na Wakristo ama Uislamu na Ukristo. Kwa hivyo wewe naona ni kama hujui Ukristo ni nini, wala hujui Uislamu ni kitu gani, kwa sababu lau ungekuwa unajua tofauti zake usingesema ni sawa. Si ni kweli?
Tofauti ni gani? Maybe unifunze.
Ehe. Sawa sawa. Sasa alafu wewe naona unauza vitu vitamu vitamu, inshallah nitanunua baadaye. Sasa bwana Brian, Uislamu kama dini, mafunzo yake huwa ni ibada ya upweke wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mmoja, muumba wa kila kitu, mwabudiwa wa watu. Huyo ndiye tunafundisha kumhusu, na tunaambia watu kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Umenielewa? Na huyo Mwenyezi Mungu ambaye Waislamu wanamfundisha hakuzaa, hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Sisi hatuombi kwa jina la Baba, la Mwana au Roho. Umenielewa?
Kabisa nakupata.
Lakini kwenu nyinyi mnaamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, si ni kweli?
Eh.
Na mnaamini Maria ni mama wa Mungu, si ndio? Sasa Waislamu wanasema Mungu hakuzaliwa, kwa hivyo hawezi kuwa na baba wala nani?
Mama.
Malaika wanazaa,
Hapana.
kwa hivyo hakuna mama wa malaika, lakini Mungu awe na mama.
Hakuna. Ukisema Mungu nasema tofauti. Kuna tofauti ya Mungu na Yesu. Yesu ni ule ambaye alitumwa kuokoa dhambi zetu. Eh. Na alitumwa na Mungu.
Yesu alitumwa na Mungu.
Eh.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Yesu ni mkombozi, mtu ambaye alitumwa na Mungu kutubebea msalaba.
Au mtu aliyetumwa na Mungu.
Eh.
Kwa hivyo Yesu ni mtu, sio Mungu.
Yesu ni si Mungu, ni binadamu.
Ni binadamu kama wewe.
Yeah. Si kama mimi.
Kwani wewe sio binadamu?
Mimi ni binadamu lakini purpose yake ilikuwa tofauti na mimi.
Alikuwa binadamu kamili,
Eh, alikuwa binadamu.
na wewe ni binadamu kamili.
Eh.
Kwa hivyo wewe na Yesu tofauti nini?
Hakuna actually.
Hakuna. Pia sisi tunasema hakuna, isipokuwa yeye cheo chake ni nabii, na Mwenyezi Mungu kamfadhilisha, yani kampa unabii. Sisi ni binadamu ambao tunatakiwa tuwafuate hao manabii, lakini kimaumbile sisi sote ni wanadamu. Si hapo ni sawa?
Ni sawa kabisa.
Kwa hivyo Uislamu unafundisha Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Moja.
Ni mmoja. Uislamu unafundisha watu kumwabudu Mwenyezi Mungu tu pasina kumshirikisha na chochote, na kila saa tunatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuumba ili tumwabudu. Qur'ani katika sura ya 51 aya 56 ndo anasema, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Kwa hivyo anayestahili kuabudiwa ni nani?
Mungu, Mungu.
Wangapi?
Moja moja.
Na Yesu kwa sababu ni mwanadamu hafai kufanywa nini?
Kuabudiwa.
Sasa ukishika hivyo unakuwa Muislamu mzuri. Karibu sana kwenye dini yetu ya Uislamu. Karibu sana.
Nashukuru, nashukuru. Yeah. Na ni mzuri sana kukutana na nyinyi.
Unaona?
Mmenifunza kitu, naelewa sasa. Yeah, nashukuru sana.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Azi. Kuchange dini si kitu unaamua mara moja. Unajua ukizaliwa mahali, umekuwa mtu fulani tangu ukuwe mkubwa. Within few seconds huwezi kubali kubadilika.
Yenyewe inataka uchukue muda wako utafakari maneno ambayo tumekwambia, na wewe pia uzidi kufanya utafiti wako. Si ni kweli? Usikubali tu kuingia kichwa kichwa kitu hujui. Ila sisi tunakushauri kwamba Uislamu dini nzuri, fanya bidii ujifunze Uislamu.
Najua hata ni kwa marafiki wengi wangu ni wengi Waislamu na wajua. Wengi sana eh.
Asante sana, tumeshukuru. Tusikuweke sana, uendelee na biashara yako. Tupiga piga raundi, tukikutana tena ukiwa na maswali, unakaribisha kuuliza swali la aina yoyote. Inshallah tutakujibu kulingana na uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sawa?
Nashukuru pia.
Asante. Asante sana. Kwanza utambulisho, mimi naitwa Ramadhani na imani yangu ni Uislamu. Na tuko leo mtaani hapa Malemba kwa ajili ya kusemezana na watu imani mbalimbali. Na leo inapatikana fursa nzuri sana ya kumuuliza Muislamu swali au Muislamu kumuuliza mtu mwingine swali, kwa sababu tunataka watu wajuane, sio kujuana tu kwa majina, lakini pia tujuane kiimani. Na baada ya hapo na imani kwamba tutakuwa tumepata amani kubwa sana, kwa sababu nikikuelewa na wewe unielewe, tutaishi vizuri, au sio?
Eh.
Kwanza nitaanza huku tujuane, Kama ulivyosikia, mimi naitwa Ramadhani, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Evans.
Evans, una dini? Dini yako inaitwaje?
PAG.
PAG. PAG maana yake nini?
Pentecostal Assembly of God.
Sawa sawa. Na wewe unaitwa nani?
Ngash Karim. Ngash Karim.
Ngash Karim.
Yeah.
Sio Abdul Karim.
Yeah.
Hiyo Karim vipi, mbona inakaa mbele nyuma nyuma mbele? Yaani wewe Muislamu Mkristo?
Muislamu.
Muislamu Ngash, Ngash. Na sijaelewa hapo. Ha? Inganga, Inganga Karim, au sio?
Eh.
Ah, safi sana. Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Keio.
Keyo. Keyo Marakwet.
Keio ya Malemba tu.
No. Na wewe dini yako?
Mi ni Christian.
Wewe ni Christian. Aya, naomba sogea huku. Mimi nataka nikae karibu na Mkristo. Wewe Muislamu sogea huko. Njoo huku, njoo huku. Hasa nyinyi watu wawili, naomba mnieleze mnajua nini kuhusu dini inaitwa Uislamu. Alafu sijui kama unaona vizuri, maana unaona uko na kapero.
Niko poa kabisa.
Unajua nini kuhusu Uislamu?
Sijajua, labda mnishow.
Sasa ngoja kwanza, achana na watu wa nje huko. Sawa eh? Hebu huyu ni rafiki yako huyu Inganga.
Huyu ni beshte yangu kabisa.
Ni beshte yako kabisa. Hebu muulize swali kuhusu Uislamu akujibu.
Islamu ni nini ndugu yangu?
Haya, Inganga, shika maiki.
Eh.
Umeelewa? Ngoja. Umeelewa swali la Evans?
Sijaelewa hadi.
Hebu rudia tena, umekaa mbali labda. Hebu sogea hapa. Sogea hapa. Hebu uliza tena.
Nauliza mwenzangu aniambie sababu Uislamu ina maana yake nini?
Maana yake yani kivipi?
Anauliza hivi, Uislamu maana yake nini? Sasa wewe mweleze unavyojua wewe kwa njia yako yoyote ile.
Hadi hata sielewi hapo. Sielewi kabisa bado.
Uelewi dini yako?
Eh? Naelewa lakini bado yani
Ah, wewe si Muislamu? Wewe ngoja, wewe si Muislamu?
ndio.
Nini maana ya Uislamu?
Ni kwenda ni kuswali kila time. Ushike dini yako vizuri. Hiyo ndio najua.
Hebu tulia kidogo hapo. Evans, wewe ni Mkristo.
Yes.
Nini maana ya Ukristo?
Ukristo ni dini ya kushiriki ndani.
Inafundisha nini?
Inafundisha maneno mengi,
Kwa mfano?
kwa mfano mjue Mungu, ujue kusoma Bible na kadhalika.
Okay. Sasa Bwana Inganga, wewe ni mtu wa kuzaliwa katika dini ya Kiislamu, katika familia ya Kiislamu, au ni mtu ambaye amesilimu?
Kuzaliwa katika dini ya Kiislamu.
Ulienda madrasa?
Nilienda lakini nikotoka huko.
Uislamu na nguzo ngapi?
Sikufikia hiyo nini? Hiyo kitabu bado.
Ulifikia wapi?
Eh? Hadi nimesahau ni kitambo sana. Eh.
Wewe una swali?
Na swalingi.
Naomba unisomee Suratul Fatiha. Ndio unajua ama hujui?
Eh? Bado sijashika zote lakini nitaka ni
Ngoja kwanza, wewe umezaliwa na baba na mama Waislamu na ukaenda madrasa.
niliacha. Acha tu niseme niliacha.
Kwa hivyo huswali.
Na swali lakini
Unaswali vipi? Hebu nifundishe unaswali vipi?
ni ngumu.
Unajua uongo ni dhambi.
Najua ni uongo ni dhambi.
Unaswali.
Swalingi siku hizi.
Lakini zamani ulikuwa unaswali.
Zamani nilikuwa na swali.
Mtu akiswali anafanyaje? Huyu kakuuliza nini maana ya Uislamu na umesema huelewi. Lakini wewe umo ndani ya Uislamu na unaswali, si ndio? Mtu anasali vipi?
Unashika udu kwanza.
Kumaliza kushika udu,
Hebu tuonyeshe kwa mfano, yani kwa vitendo. Mimi nitaonyesha mambo kwa vitendo pia.
unachukua maji, unanawa uso, unaweka ndani ya mdomo maji, una nini mdomo hiyo, unamwaga.
Ndio. Ha.
After hapo unanawa mkono, after hapo unanawa mguu, unaingia msikiti but unaingia na mguu ya.
Asante. Naona umejitahidi. Ukishaingia msikitini sasa ni kuswali.
Unasikiza kwanza mawaida, alafu sasa ndo na mwalimu sasa ndo anakuswalisha.
Waislamu wakisimama wanasimama nao.
Wanasimama kusimama, unasimama nao.
Wakiinama wanainama nao. Wakiinama wanasema nini? Mimi nimeona wewe ni mtu mzuri na unatakiwa uendelee kujifunza dini vizuri, sawa?
Sawa.
Ha? Uko tayari kurudi msikitini uanze kuswali?
Niko tayari. Lakini sasa kitu ilinisimamisha, sina vitu zote za msikiti na sitaki kwenda na mimi ni Muislamu original, lakini sasa sina manguo za nini za msikiti.
Huna nini?
Sina kanzu, sina Arafat, yani zote tu ndio sina. Na mimi
Kwa hivyo nikikupa kanzu, nikupe hiyo Arafat, utaanza kuswali.
ndaanza kuswali ndio nitashika dini saa vizuri.
Unamwahidi Mwenyezi Mungu utaanza?
Na hadi Mwenyezi Mungu kabisa.
Utaenda kwa imamu, kwa ustadhi, ukaya kufundisha dini?
Hata ndaenda madras.
Sema inshallah.
Inshallah.
Aya, inshallah tutampatia kanzu moja na kofia au Arafat kama alivyosema, uanze kuswali na kujifunza dini, sawa?
Sawa.
Aya, na wewe kaka yetu, kaka mpendwa, naomba nikumbushe, umesema Keio,
Keio.
wewe ni Mkristo. Nini maana ya Ukristo?
Ukristo. Ukristo ni kuamini kwa mtoto wa pekee Yesu Kristo,
Mtoto wa pekee, mtoto wa Mariamu wa pekee au?
mtoto wa muumba dunia Mungu.
Oh, Mungu ana watoto wangapi? Huyo Mungu ambaye unaniambia usiende Evans bila kuniomba ruhusa. Saa hii hapa uchomoi. Subiri hapo hapo. Maswali yangu sio magumu. Na maswali yangu siko kukuonyesha kwamba umeshindwa.
Ya, sawa.
Kwanza nataka urelax kabisa, usipanic. Kenye unajua unasema sijui, najua. Chenye hujui sema sijui. Alafu mimi ukiniuliza kama najua na kujibu, kama sijui pia nasema sijui.
Sijui.
Usiogope, lakini sichukui muda mrefu. Mimi najua hakuna pale unaenda. Ni kunihepa unanihepa, si ni kweli?
Sawa, ndio.
Usiondoke. Mimi nataka tuwe marafiki. Bwana Keio. Bwana Inganga kidogo amesahau sahau kuhusu Uislamu. Sikilizeni nini maana ya Uislamu. Ha? Sasa nikujibu. Ukisikia Islam, Islam ni lugha ya Kiarabu ambayo dini yetu inaitwa Islam kupitia lugha ya Kiarabu. Lakini ukirudi katika lugha ya Kiswahili, Islam manake ni unyenyekevu wa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mnasema were?
Ya,
Ha? Mungu mnamhitaji huko?
ni Mungu tu.
Kwa Kiluya. Ama wewe sio Mluya?
Nyasaye.
Nyasaye, wengine wanasema were.
Ukipenda were.
Ha?
Ukipenda sana were.
Sasa tunaamini kwamba huyo Nyasaye ni mmoja. Wajaluo wanasema Nyasaye achiel kende. Kwa hivyo Uislamu ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na tunasema Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Haonekani kwa macho haya ya kawaida yetu. Unaweza kutana na Mungu pahali amekaa, ana umbile fulani. Hatuabudu katika masanamu au mfano wa chochote. Tunamwabudu yasiyoonekana ambaye tunaamini yupo na anatuona, lakini sisi hatumuoni. Umenielewa?
Nimekupata.
Uislamu uko na nguzo tano. Kwanza inaitwa shahada, hiyo kuamini Mwenyezi Mungu mmoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna swala. Umewahi kusikia msikitini watu wanaitwa? Unasikia sauti ambayo inasemaje?
Allahu Akbar.
Hiyo tu ndio nasikianga hiyo.
Maana yake nini?
Ni kama ni sala, ni sala.
Sasa ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, maneno hayo yanapatikana katika wito unaitwa adhana, kuwaita Waislamu mara ngapi kwa siku?
Mara tano.
Alafu pia ukiingia kwenye swala unaanza Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Umenielewa?
Nimekupata.
Haya, kwa hivyo kuna nguzo ya tatu inaitwa zaka, kutoa. Nyinyi mnasema 10%, katika Uislamu ni 2.5% kwa mwaka. Mule ambaye ametimiliza mali yake imefikia ya kutolewa zaka. Kuna nguzo ya nne inaitwa saum. Unajua saum?
Sijui lakini huwa naisikia.
Saum ni kufunga, kula na kunywa. Umeelewa? Unafunga nini?
Sam.
Ha?
Saum.
Ehe, na saum tumesema ni nini? Unajizuia nini?
Kura.
Na kufanya nini? Kula na kunywa na kusema maneno mabaya mabaya na kufanya vitendo ambavyo vinachukiza Mwenyezi Mungu. Alafu na ya tano inaitwa hija. Hija ni safari ambayo Waislamu mwenye uwezo anatakiwa aende angalau mara moja katika maisha yake katika mji mtakatifu unaitwa Maka, kutembelea nyumba kongwe inajulikana kama Al-Kaaba. Tumeelewana? Eti Uislamu na nguzo ngapi?
Saba.
Ha? Nimekuambia tano: shahada, swala, zaka, saum, hija. Umeelewa? Najua huwezi kushika zote, lakini nimekugusia gusia tu angalau, sababu uliuliza nini maana ya Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni unyenyekevu. Kumnyenyekea nani? Umesahau Bwana Evans, tumesema unamnyenyekea nani?
Nimesahau bwana.
Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Umenielewa? Lakini
Sawa.
kwani mbona unaogopa sana? Umeelewa? Lakini usiogope kusema.
Elewa.
Umeelewa ama umeelewa?
Nimeelewa.
Okay, sawa. Ulikuwa unataka kukimbia uende wapi?
Hakuna.
Haya, kule juu kuna mkutano wa dini, sio vibao. Ukienda kule usikilize sikiliza mafundisho, sawa?
Ah, sawa.
Umesikia kuna matangazo.
Nilisikia.
Utaenda?
Siwezi manage sababu niko na shughuli hapa kidogo.
Wewe ni mtu wa bodaboda? Nyinyi ndio mmeunda serikali.
Bwana. Serikali ya njaa.
Ati ya?
Ya njaa bwana.
Ya njaa wapi? Nyinyi si mlichagua serikali, na hii serikali tuliambiwa inaundwa na watu mama mboga na watu wa bodaboda.
Ni ukora tu walidanganya bwana.
Wapi wewe? Vumilieni tu, mambo yatakuwa sawa inshallah. Bwana Keio, una swali gani? Huyu ameshauliza swali akamuuliza huyu, lakini mimi nikamsaidia kujibu. Una swali gani lingine ungependa kuniuliza mimi Muislamu?
Nina swali kweli? Sina swali.
Kuna swali. Lakini kuna mtu ana swali pale. Ngoja tumsikilize, sikiliza swali lake. Haya, ngoja tujuane kwanza.
Oh, mimi naitwa Victor Abednego. Nimeona mkiweka pale tent kidogo, nikaamua kuja niwasaidie kidogo. Niliona vijana Waislamu ambao walikuwa hapo karibu walikimbia, na nikaona mimi juu hao Waislamu nimekaa nao kidogo, nikaona vile wameweka pale tent wanataka kufanya hiyo ibada, nikaamua acha nikuje niwasaidie kuweka tent. Lakini swali langu ni moja, kama Uislamu ni dini ambayo mimi naichukulia ni mzuri, mbona wale vijana ambao inafaa wasaidiane kwa dini wanatoroka dini, hawapatiani dini? Unajua wao inafaa tupatie mwongozo, tuone sisi wao Kristo mahali tunakosea, wale tupatie nguzo tuonyesha kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya kusaidiana. Mbona wanawacha wenzao badala wasaidie wenzao na wanatoroka wenzao kama ukweli wao ni vijana wa dini? Hiyo ndio swali langu tu.
Na sasa hilo swali inatakiwa lau tungepata, sijui kama Waislamu wako hapo nawaona.
Wameshatoroka wote, walikuwa hapo wakatoroka, mmoja na amebaki tu, huyu ndiye alibaki tu peke yake, huyu dada.
Huyu peke yake.
Wenye walikuwa hapo wote wametoroka, wamejificha. Sasa ninashindwa kuelewa, kwani wanatoroka nini? Wanaogopa maswali ama shida ni nini?
Kwa hivyo wametoroka waliponiona.
Walikuona nakuja na kanzu na hawa watu na wakatoroka mbio.
Huyu ndiye akabaki peke yake akashindwa kuwepa huyu.
Inganga kuja hapa. Sasa ili swali natakiwa wajibu wao. Maana nikiwajibia kwa nini wanatoroka itakuwa nimeongea maneno ya uongo. Sababu mimi hapa si ni mgeni.
Wewe ni mgeni.
Kwa nini vijana wa Kiislamu waliposikia wanaitwa kwenye mawaidha wametoroka?
Sasa sijui as in maybe kuna vile kuna wanajifanya wanajua lakini hawajui. Unaona? Juu baada ni vile mlikuwa hapa kuna venye walikuwa na piga piga yako nini story wakisema sijui story na Mwenyezi Mungu, unaona? Saa nikudano aliona kuna venye wanasema uongo, saa maybe tena unaweza kuja wafunulie ukweli naona aibu.
Lakini kuliko kuona aibu, si mtu anatakiwa akayafundishwe.
Ni ukweli.
Hata mimi mwenyewe najifundisha bado. Sio kama najua kila kitu. Tunakumbushana, tunafundishana kila ambacho tunajua. Tukishindwa tunaenda kuna wasomi zaidi, kama msikitini tutafute mashehe watufundishe. Sasa huyu ni Mkristo ameenda kusaidia Waislamu kutengeneza tenti, hema, ili watu wafanyiwe mawaidha. Lakini naye alipomaliza hajangoja mawaidha, huyo ametoka. Kwa nini umetoka badala ya kusubiri usikilize mawaidha?
Nilitoka kwa sababu ni ya kwanza nilijipata mimi niko peke yangu hapo kama kijana, na mimi ni Mkristo. Nikaona naweza ulizwa maswali ambayo nashindwa kujibu, because ningekuwa na wale vijana wenzangu Waislamu pale, ningewauliza swali tatu ama swali tano. Swali ya kwanza ningewauliza, je, Muislamu kamili anaruhusiwa kufanya sala ngapi kwa siku? Because wao kwenda msikitini ni balaa. Nikauliza swala ya pili, wakati wa kufunga mwezi wa Ramadhani inaruhusiwa Muislamu kamili kufanya kucheza kamari? Hizo ndo swali zilikuwa nataka niulize. Swali ya tatu nilikuwa nataka niulize pia ni kwa nini vijana Waislamu wakati wa Ramadhani watakaa na wewe washindwe kukula vile wanasema inafaa usikule na usikunywe, lakini wanakaa kwa masengenyano, wanaketi wanakaa kwa mkutano za ukora za kuibia watu, alafu pia ikifika wakati wanasikiza swala wanakunywa tu maji, na wakisha kunywa maji na chakula wanarudi kwa bangi, pombe, miraa. Ni halali? So vitu kama hizo ndio nilikuwa nataka niulize wale vijana ambao tunakuanga nao pale wakati nilikuwa nimesimamisha tent. Lakini wakati niliona hakuna kijana Muislamu pale, nilikuwa na sasa swali zangu siwezi uliza, wacha nijiondoe. Ndio maana nikaondoka.
Na hao wote unawajua.
Wote nawajua kwa majina. Wengi watu walikuwa tunaamsha tent na wamekaa pale wakikula miraa pale kwa ile kibanda pale, na tunaona tunasimamisha tent. Na mimi ni Mkristo, niko na nguo hata sijui nilifanya nimevaa kofia hii, na wao kuna makanzu wameketi pale wanaangalia mimi nikisimamisha tent. Nikaona ni kama sasa sina mtu wa kuuliza swali, wacha nijiondoe tu.
Na unaonaje tuwatafute saa hii hao vijana moja moja, alafu
Muhimu sana. Hata mwingine amekuwa hapa na ametoroka. Wawili wamekuwa hapa ametoroka. Mwingine alikuwa amekaa hapa, anaitwa Abubakar. Alikuwa amekaa hapa akaona nauliza maswali mingi, akaamka
huyo nimemuona mwenye alinyanyuka.
akanyanyuka akaenda, akaogopa maswali. Sasa tunashindwa kuelewa dini ya Kiislamu. Sisi Wakristo tumeanza kuiona ni nzuri, lakini sasa wale vijana ambao wanajiita Waislamu, mbona matendo yao ni maovu? Kama dini ya Kristo ya Kiislamu ni muhimu, ni mzuri kweli, mbona vijana wenyewe wanatoroka dini?
Sasa kwa ufupi, vijana hao vijana wamejitenga na mafundisho mazuri ya Uislamu. Wamedanganyika na mambo ya kidunia. Starehe za dunia zinadanganya tu. Wameacha kuswali, wanaanza kuvuta bangi, wanakula miraa, mogoka, wanavuta vitu vingine vibaya vibaya, wanakunywa pombe. Sasa pindi tu kiingilia katika mambo ya mihadarati au ulevi, dini utashindwa. Kwa sababu kwanza tunaambiwa katika Qur'ani, msije kuswali ili hali mmelewa. Pia hiyo ilikuwa ni amri ya zamani. Alafu ikaja nyingine, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, hebu sikiliza kwanza, leta hii Qur'ani. Hebu ngoja nikuonyeshe. Hivi wewe unasema Mkristo Bwana Victor, umewahi kuona Qur'ani?
Mara mingi hata kuna wakati nilikuwa natoka nyumbani naenda kwa madrasa nafundishwa alif ta be kitambo, na hizo manamba sijui ni wahed thenin talatia, nilikuwa najaribu kusoma soma na wale vijana tulikuwa na kanao tukiwa wachanga wachanga. So nilikuwa nikikuwa siku ya Jumamosi, Jumapili tulikuwa na Mwalimu Ali ambaye saizi ya kukula town, alikuwa anatuitako vijana. Sasa sisi tunatorokea tuko vijana tunacheza, tukisema tunaenda madrasa tunaenda kwa madrasa nao. Lakini sasa ilifika wakati shule kidogo ndio na pia wazazi wakaingilia ikakuwa ni kidogo. Lakini hii nimeiona, nimeona juzu, nimeona hii inaitwa ni Quran.
Pia kuna jamaa kwa anajaribu kunifundisha kitambo, lakini sasa nikuja nikasahau juu sikuweka umakini ndani sana.
Yaani mimi nimeona unajua mambo mengi sana na kimebaki kitu kidogo, nafikiri tukishasoma hapa utasilimu alafu uanze kurudi madrasa. Sasa wewe ulikuwa unaenda mambo ya kitoto zamani.
Muislamu mwingine ndio ametoka na anakuja, unaona?
Saa hii wewe ni mtu mzima, nimemuona. Tutamshika tu. Sasa wewe ni mtu mzima, ukisilimu saa hii mambo ya alif, ba, ta, tha, hiyo tunakupeleka unaanza kujifundisha pole pole tena vizuri na utashika. Qurani sura ya 5 aya 90, Mwenyezi Mungu anasema maneno yafuatayo. Hebu soma hapa nikushikie, ama haina shida. Soma aya 90 inasemaje?
Aya 90. Enyi mliamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa, alafu na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutamania na kutazamia kwa mishare ya kipigio, kupigia ramli na kwa vinginevyo.
Kuombwa, kutazamia, kupigia ramli,
Yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mupate kufaulu
kutengenekewa.
kutengenekewa.
Ukitaka mambo ya kutengenekea kae sawa, utake kufaulu, ni lazima uachane na kazi za nani?
Kazi za shetani,
Na tumesikia kazi za shetani, mojawapo ni nini?
ulevi, kamari, asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Kamari, kuabudia asiyekuwa nani? Na pia kwenda kwa waganga, wachawi wale, kuangalia, kupiga ramli, sio?
Yes,
Kwa hivyo hao vijana tumeona kumbe wao hawaabudu Mwenyezi Mungu inavyostahili, kwa sababu wao wamedanganywa na nani?
na shetani.
Kwa hivyo wakiachana na mambo ya shetani, wakashika maneno ya Mwenyezi Mungu, watakuwa wameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika vunjika. Sasa wewe Bwana Victor, kwa nini usiwe Muislamu tu mara moja? Dini nzuri, dini ambayo inafundisha watu ustaarabu, kuwa Muislamu.
Kuwa Muislamu, I think hiyo ni kitu ambayo inafaa itoke kwa roho.
Na ndo nataka itoke, ndo nataka itoke hapo.
Mbona sitaki nidanganye, nitakuwa Muislamu alafu nikuje nifanye vitu ambavyo labda Qur'ani hairuhusu. So itabidi nijikae chini, nijiite mkutano, niangalie kitu ya maana. Mimi nilikuwa nataka nijue tu kuzungumza Kiarabu na kuelewa Qur'an na kujua Mwenyezi Mungu. Hiyo nadhani ni kitu ya maana sana. Kujua, kuelewa Qur'an na kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio jambo la maana sana, because mimi najua ya kwamba Waislamu na Wakristo wanamwabudu Mungu mmoja, lakini kuna wengi ambao labda wanatumia njia tofauti kuweza kujinufaisha, lakini yule Mkristo wa ukweli kabisa anafanya nini? Anaabudu Mwenyezi Mungu ambaye hatujai muona, lakini tunaamini. Yes.
Ni kweli Wakristo wengi na Waislamu wanamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Tatizo la wasiokuwa Waislamu hasa Wakristo, huyo Mwenyezi Mungu mmoja wanamshirikisha na miungu wengine. Utasikia wakisema kuna Mungu Mwana, Mungu Roho. Umewahi kusikia maneno hayo?
Nimewahi maneno hayo, na pia ni same same tu pia kwa Waislamu pia ninaona ni tabia yao yote ni sawa, sababu ukiangalia Waislamu wengi haswa wale ambao wako Mombasa kule, wengi wako na majini, na hayo majini, na wengi pia unajua jini ni kitu ambao unaweka kukuletea mali. Na Biblia inasema vizuri, usitamani mali ya dunia, maana yeye ndiyo ameomba. Hata Qur'an inasema hivyo. Lakini unapata sasa Wakristo na Waislamu wengi wamechanganywa na tamaa na hii maridadi ya dunia. Sasa wanatafuta njia nyingine tofauti ya kuweza kupata mali. Wengine wanaingia kwa ushirikina, wengine wanaingia kwa waganga, na wengine wanafuga majini. Na hiyo katika kwa Qur'an sidhani kama ni inakubaliana nayo.
Qurani inakataa mambo hayo ya kufanya kuamini mashetani na kufuata mambo ya mashetani, haifai kabisa. Ngoja tusikize Qurani inasemaje. Alafu mimi nafikiri hiyo ndio inakufanya usiwe Muislamu.
Hiyo pia inaniogopesha sababu mimi naogopa Mwenyezi Mungu tu. Lakini sasa mtu akinifugia jini hiyo ninafanya tunaogopa by the way dini ya Kiislamu sana. Alafu na pia hizi ma cases za unapata wale watu ambao wanatekeleza vitu mauaji. Wengi ni wakuja wengi ni Wakristo, tuseme ni Waislamu. Ni Wakristo, lakini sasa wakishaenda kwanza kusoma kule dini, wanaanza kusoma, wanatumia Quran kwenda kulipisha kisasi. Na hiyo kidogo inapatia watu wale ambao walikuwa wanataka kuingia katika dini ya Kiislamu pia changamoto kubwa. Sababu unaona Muislamu anasema alhul muslim, nasikia wanasema
Almuslim akhul muslim.
almuslim akhul muslim. Sasa hiyo anasema once a Muslim always a Muslim, ama ni
Unajua maana yake? Hapana. Ukisikia almuslim akhul muslim ni Muislamu ni ndugu ya Muislamu.
ndugu ya Muislamu. Sasa wale watu ambao wanafanya attack kuja kulipisha kisasi ndinafanya wale watu ambao walikuwa wanataka kama mimi kuingia katika dini ya Kiislamu kidogo narudi nyuma.
Unajua uzuri wako ni mtu wewe unafikiria haraka sana. Na nimeona akili yako iko vizuri tu, wewe hujatumia mihadarati. Si ni kweli?
Situmiangi mihadarati.
Sasa kabla tujaenda hapo, sitaki wewe uende kwa dhana ya watu au kwa dhana yako mwenyewe bila uhakika. Ujue, je, Uislamu unafundisha watu kuweka majini, mashetani? Uislamu je, unaruhusu watu kushirikiana na mashetani, mapepo? Tukishajua kama unaruhusu usije. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu anasema tuchukie mashetani, tuachane na mashetani, tusiwaabudu mashetani, basi itakuwa huna budi isipokuwa kuwa Muislamu, au sio?
Ni kweli.
Hebu kwanza nisomee sura ya pili aya 102. Shika hapa.
Kusoma Kiswahili ni ngumu. Ingekuwa Kizungu, hakuna ya Kizungu.
Pole pole tu, ipo lakini kwa mbali kidogo.
Hakuna ya Kizungu. 100. Sura 100, 102.
Sura ni ya pili aya 102.
Sura ni ya pili. Haya, wakafuata yale waliyoyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru.
Suleimani hakufanya nini?
Hakukufuru.
Ndio.
Yes, bali mashetani ndiyo waliokufuru.
Kumbe mashetani wamefanya kitu gani?
Walikufuru.
Tuendelee.
Wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa
Wakiojua
wakiujua wenyewe tangu zamani. Na uchawi uliteremshwa kwa malaika wawili, Haruta na Maruta, katika mji wa Babil.
Babeli.
Yes. Wala malaika hao hawakumfundisha yoyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazamwa kutii kwenu, basi usikufuru. Wakijifunza kwao
Wakajifunza kwao ambayo
ambayo kwa mambo hayo waliweza
kumfarikisha mtu na mkewe.
kumfarikisha mtu na mkewe.
Ndiyo. Kumbe uchawi ni mbaya, unafarikisha mke na mume na mke.
Na mkewe.
Ndiyo. Kwa hivyo tunaona hawa waliofanya, wacha nikumalizia andiko.
Malizia Kiswahili.
Kiswahili ni kasheshe.
Kiswahili kasheshe sana.
Aya, inamalizia kwa kusema hivi. Wala hawakuwa wenye kumdhuru yoyote kwa hayo ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na wanajifunza mambo ambayo yatawadhuru wala hayatawafaa. Wewe ukijifunza mambo ya uchawi yatakudhuru wala hayatakufaa. Kwa hivyo anayefuga jini kufanya uchawi itamdhuru wala haitamfanya nini?
Haitamfaa.
Haitamfaa. Na kwa yakini wanajua kwamba anayekhiari haya hatakuwa na sehemu yoyote katika akhera, na bila shaka ni kibaya kabisa walichouzia starehe za nafsi zao za akhera. Laiti wangalijua, hakika wasingefanya hivi. Kwa hivyo watajuta. Ukisikia laiti ni kauli ya kujuta. Wale wanaofuga majini, wanaofanya ushirikina, siku ya mwisho watajuta. Kwa nini tulifanya hivi? Kwa nini tulishirikiana mapepo?
Unanielewa?
Kuelewa kabisa.
Sababu mapepo wengi kwanza hao ambao wanafugwa. Ukisikia mtu kafuga jini fulani anamtumikisha, huyo ni shetani. Hao ni mashetani. Umenielewa?
Nimekuelewa kabisa.
Na ukishirikiana na shetani, shetani ujue kwanza amemkufuru nani?
Mwenyezi Mungu.
Na wewe pia utakuwa unamkufuru nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe njoo kwenye Uislamu, na ukiona mtu ambaye anafanya hivyo mwambie haifai, wala usimwogope. Hata mimi siogopi kuambia.
Hey. Wako wengi lakini sasa huwezi sema.
Na Wakristo wapo hawapo wanaweka majina.
Wakristo pia wapo. Wako.
Sasa mbona huogopi huko?
Sababu nilizaliwa kwa Ukristo na mimi wazazi wangu hawafanyi hiyo.
Sawa. Sasa wewe tunakukaribisha katika dini. Naona ulishajua alif na ba na ta. Sasa uje ujikumbushie. Alafu wewe naona akili yako itashika haraka haraka. Ujue kuswali, ujue kumwabudu Mwenyezi Mungu na umwabudu bila kumshirikisha.
Ni kweli. Niko tu sawa.
Uko tayari?
Niko nitafikiria, niko tayari mimi, niko tayari kuanza kujua kusoma Quran na Kiarabu.
Sasa si ndio usilimu alafu tukuingize darasani.
Nitafikiria hivyo, nitafikiria. Natamani sana kukuja, nitajipanga mwenyewe nishirikishe mke pia kwa wangu, alafu na familia pia wajue, alafu ya, na watoto.
Si una watoto? Wale watoto wadogo kwanza wote Waislamu. Na siku mnaingia wao hata hakuna sijui kuambia sijui nini. Wanakuwa tu ni Waislamu.
Iko sawa.
Maana hata Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, Mathayo 19:14. Waacheni watoto wadogo waje kwangu kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wao. Maana watoto wadogo hawana nini?
Wala dhambi.
Hawana dhambi. Lakini leo kanisani wewe kwanza watoto wako wanaambiwa wana dhambi, kwanza wabatizwe, waoshwe, eti watolewe dhambi. Mtoto mwenyewe hata ukimwambia wewe una dhambi, anakuuliza dhambi ni nini? Hajui hata dhambi ni nini. Alafu kama huyu sasa, huyu unaweza kumwambia dhambi huyu?
Ajui huyu.
Anajua nini yule? Hajui chochote. Kwa hivyo karibu sana katika dini ya haki, dini ya Uislamu, dini ambayo inafundisha watu wasimwabudu shetani, wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nakupa muda ufikirie fikirie, wewe ukiona umeguswa niite tu, alafu tufanye mambo, au sio?
Asante.
Sema insha Allah.
Insha Allah.
Uko sawa. Yupo sawa. Kaka, naomba nikusalimie. Naona uko na Visit Rwanda, Fly Emirates. Amani ya Mwenyezi Mungu huyo kwako.
Iwe nawe pia.
Ni Muislamu, Mkristo au
Nimekuwa Muislamu nikatoka, nikaenda Ukristoni nikatoka, nimerudi sasa niko tu.
umerudi wapi?
Niko tu.
Hebu rudia tena pole pole. Kwanza unaitwa nani?
Majina mengi ndugu yangu. Natumia mtaani ni Alex.
Hebu taja tu pole pole, yataje yote. Hebu tupe ka historia kidogo na taja majina yako, alafu tuambie ilikuwaje, ulizaliwa vipi, ukabadilisha dini ama ulifanya. Tuambie tu. Chukua hata dakika 2 3.
Nilizaliwa katika dini ya Katoliki ambapo nilipewa jina Alex Salwa. Nikakuwa nikaondoka Kakamega nikaenda kuishi Mombasa. Nikaishi Mombasa kutoka mwaka 97 mpaka kutoka mwaka 98 mpaka mwaka wa 2011. Nikiwa kule nikasilimu kwa sababu ya mazingira, because of company, all my friends, neighbors, majority wa Islamic. Wale wote tumegrow nao kule walikuwa Islamu.
Ndio.
So ile pressure marafiki na kuzoea nao nikajipata nimesilimu.
Ndio.
Ile hali ya kusilimu nikatoka kule nikarudi kwetu nyumbani
Ambao ni Kakamega.
Kakamega.
Aha.
Ilipokuja kwetu nyumbani kwa sababu ya mazingira, you understand when I say mazingira, unapata ukiwa kwa watu hawa wakubalini na hili pressure pale na pale, and because you are still young you cooperate, you sing their song. Nika
Kanisani tulifundishwa zamani, bad company ruins good character.
sio kanisa na nini nafunza, ni dini.
Ndio ni dini sasa.
Vitabu vitakatifu vinafunza, hata Islam inakataa, bad company, Christianity inakataa. So nilipotoka Mombasa kule baada ya kusilimu, nilisilimu nikaitwa Yashir Salwa. Lakini niliporudi huku nikatoka kwa Katoliki, nikatoka kwa Islamu, nikarudi nikajiunga na Cross Church. Nikabatizwa.
Cross Church, msalaba.
Kanisa la Msalaba. Nikabatizwa huko nikaitwa Amos Shapaya Salwa.
Kwa hivyo wewe ni Alex, Yasir, Amos, Shapaya Salwa.
Shapaya Salwa. But you go with the one in ID.
Nyumbani jina la ukoo ama la kinyumbani?
Shapaya Salwa.
Shapaya. Chapaya ama Shapaya?
Shapaya.
Shapaya.
Yes.
Sasa bwana, hata mimi sijui nikuite lipi sasa.
Niite Alex.
Ngoja mimi nitakuita Yasir. Kwa sababu ti Alex.
Niite Alex. Niite Alex. Niite hiyo. Kwa sababu ndio napatikana nalo hapo, watu wananizoea na hilo. Lakini la
Na mimi napendelea nikuite Yasir sababu mimi sitaki watu, nataka mimi na wewe.
na mimi sitapendulu niite Yasir. Mimi nitaka langu.
Ina maana ulichukia Uislamu.
Sijaichukia. In fact, na dream ya kusilimu.
Ndio sasa leo siku yako imefika, urudi kwenye dini ya haki. Wewe ulisilimu sababu ya company, lakini unfortunately hawakukufundisha nini maana ya Uislamu. Labda hukuenda shule kujifunza Uislamu, ulikaa tu ka hang around na ile group, haikukueleza uzuri wa Uislamu. Ukisilimu sababu ya tuseme peer pressure na peer pressures, wewe kwanza you are past that, lakini seme company na wasikueleze kwa nini umekuwa Muislamu, nini maana ya Uislamu, utajikuta tu uko mtaani tu. Wakinywa pombe utakunywa pamoja nao, wakifanya maovu utafanya nao, lakini ukisilimu ujifunze dini, itakuwa ngumu sana kuacha dini.
But mimi nilisoma Islam.
Ulikuwa na swali wakati ibada, yani kusali,
Kiasi kwa kiasi.
unakumbuka nini? Unakumbuka nini katika Uislamu?
Makosa kubwa ilifanyika ni vile umesema ukisilimu because of pressure utafanya vile vitu watu walikufanya ukasilimu walikuwa wanafanya. So even ukasilimu and they don't pray, you don't go and utaenda kuomba.
Ama mlikuwa mnakula miraa?
I don't eat miraa or smoke or drink. I don't. Lakini kuna vitu kwa Islamu nakubaliana nazo 200%.
Kama
Kumula nguruwe, I support Islam. Mambo ya mazishi, mtu akifa, I support Islam. Mambo ya usafi, ukienda church nini, I support Islam. It's unfair kwenda kanisani na viatu na ukienda kwenye kitanda unatoa viatu. I support that. Kuna mambo mengi kando na hiyo, sana sana kitu inanichochea kuingia kwa Islamu ni kifo. Alafu mimi niko na Qur'ani kwa nyumba, niko na Biblia.
rudi kwenye dini ya haki. Kusilimu kama unavyojua wewe ni kutamka shahada tena, uanze kuswali, anza ibada yako. Wewe ni mtu mzima saa hizi, usicheze na maisha. Muda wote unaweza kurudi kwa Mola wako. Utarudi vipi? Unajua Uislamu dini ya haki na kufundisha kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja bila kumshirikisha. Alafu wewe unataka ufe ukiwa katika sehemu ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Ni makosa. Kusilimu, tamka shahada tena, tufanye mpango, tukufanyie mpango uanze kusoma tena.
Umejua, to me it's very unfair kusema Islam ndio dini ya haki, Christianity sio dini ya haki, ama Christianity ni dini ya haki, Islam sio dini ya haki. Kile mimi naamini na mara kwa mara mafunzo nyinyi huwa mnafunza, mtu wa haki ni yule anafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hivi vitu zingine zote, Uislamu, Kristo, nini, ni udini tu. To me it's just a doctrine. But mtu anafanya vitu za haki, kama vile nimekuambia vitu zinafanya na kwa karibu na Islam ni the way they practice their doctrine, kwa sababu they preach and say vitu za dunia zote ni zinapita. They don't advocate for toa sadaka or they don't advocate for huyu amekufa tumfanyie ibada. Hizo ndio zinafanya naingia, but hata nikaingia and I'm supporting that na sifanyi yale Mwenyezi Mungu anataka nifanye, haitakuwa na muhimu yote. But I really think niko kwa hiyo nini sana, marafiki wangu wengi sana nawaambianga me I just want to go back to Islam, sio kwa sababu ati sahii nairudi kwa sababu ya pressure. Na kuna vitu vingi sana inafanya na consider kurudi huko, na kuna vitu vingi sana vinanichelewesha kurudi huko.
Hivyo ambavyo vinakuchelewesha kurudi ni kama nini?
Nimesikia ukiambia ndugu yangu hapa, ukimwelimisha kuhusu let us say majini, uganga, uchawi, ukamuuliza kwa Kristo wako. Sa mi ungeniuliza lile swali, to me nisikudanganya, sijaiona Mkristo mganga mbele ya Mwenyezi Mungu, sijaiona Mkristo mganga wala kuona Mkristo mchawi, but nimeisikia mtu akisema huyu ni mchawi ambaye ni Mkristo, lakini watu wanasema huyu ni mchawi. But Uganga wote ile mimi nimeona, waganga wote wale nimeona ni Waislamu. So hizo ndio baadhi ya vitu zinafanya zinanichelewesha kurudi huko. Unapata somebody like you are not advocating for witchcraft or uganga, but your members, they're the one practicing uganga.
Sasa sisi ambao tunakataza na Mwenyezi Mungu amekataa katika Qur'ani, si ni wajibu wetu hata hao wanaofanya tuwaambie waache?
But now you Islam, you speak one language, mnaongeanga lugha moja. Kile we kufuru kwako ni kufuru kwa huyo ni mwingine, kwa huyo Muislamu mwingine. Kama kwa mfano kula nguruwe ni kufuru kwako, dini nakataa. We ukuli, mganga hali. Now if you speak one language, why you mganga afanye uganga, we ufanyi na wote?
Alikwambia nani mganga hali nguruwe?
Islam, they don't eat nguruwe.
Mganga kwanza sio Muislamu. For your information, ukiona mtu pahali ni mganga mchawi, sio Muislamu. Katumia tu jina la Waislamu, lakini yule sio Muislamu, kashakufuru. Uislamu ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kunyenyekea kwake, usimshirikishe. Pindi tu ukipinga Qur'ani aya moja tu hivi au herufi moja tu hivi ukaikataa, ukaibadilisha maana yake, umekufuru. Wewe sio Muislamu. Yaani kufuru
Kuasi Mwenyezi Mungu, kwenda against matakwa ya Mungu.
ndiyo ukikufuru umepinga Uislamu. Kwa hivyo wewe katika Uislamu haupo, hata kama utakuwa baba na mama ni Waislamu, uko katika boma yao, unakula pale, unaonekana pamoja nao kwenye shughuli zote za kifamilia, lakini wewe sio miongoni mwa Waislamu. Wewe upo upo tu, yaani utakuwa tu, sipendi kutumia neno kafiri, lakini utakuwa wewe ni kafiri wa kawaida, eh?
Kafiri. Kweli ni kafiri. Ni kafiri.
Hey.
Mtu wote ambaye anafanya vitu against will of God ni kafiri. But sasa kitu kinanishangaza,
Sasa wewe ngoja sasa, subiri. Sasa wewe kama mambo ya uchawi ndo inakuzuia kuwa Muislamu na ushaelewa uchawi ni against Uislamu, siwachane na kusema Waislamu ni wachawi, uje uwe Muislamu alafu hata tushirikiane basi tupigane na uchawi.
my brother, sijasema Waislamu ni wachawi. Hapo umeninukuu vibaya sana.
Katika Uislamu kuna wachawi.
Mimi sijasema, kama ulininukuu ile nilisema mimi sijaiona Mkristo mganga ama mchawi. Lakini nimaiona mtu akinionyesha akisema huyu ni mchawi. Na nikasema watu wote ambao nimeona waganga, watu wote nimeona waganga wote.
Victor anataka pikipiki yake. Victor, umeenda sabani kidogo bwana Alex, umeenda kuita wife.
Nimeenda kuita lakini nabeba mteja, lakini wife napatia ripoti jioni usiku. Namwambia nimekuwa na shehe hapa, tumezungumza kuhusu dini, lakini kuna changamoto mbili tatu niliuliza, na tutaenda kuuliza pia mali msikitini ili tuone kama tunaweza badilisha dini.
Hata kama mtakuwa na maswali ambayo mnataka niwajibu, wewe nitafuteni, hata nyumbani nitatembea inshallah.
Aya, sawa, utakaribishwa.
Asante sana. Haya. Bwana Alex, nafikiri tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Sasa sijui una lipi la kusema au pia na wewe utachukua muda kufikiria fikiria kama bwana Victor.
Ndio nilikuwa nakwambia, wewe umeniambia hakuna uganga kwa Uislamu wala uchawi. Ndio nikakwambia mimi sijasema Waislamu ni wachawi, but nimeona wote wala those who are practicing uganganism, uganga. Sijaiona Mkristo ana practice uganga. Ni wale wanajiita Waislamu. Sasa unachonishangaza, unasema sio Waislamu, mtu hata anayefanya uganga sio Muislamu. Lakini wale watu tunakutana nao msikitini tu, maswali nao, mtu anatoka kwa shrine anaenda na swali
Hao wanaitwa wanafiki.
wanafiki, na anaweza samehewa na Mwenyezi Mungu.
Yeah. Mwenyezi Mungu anasamehe kila kitu akiacha.
Oh, akiacha. Hiyo ni poa. So sasa ndugu yangu, tutafikiria kujiunga na Islam tena.
Inshallah, inshallah. Na ukija usibabaike tena. Uwe na msimamo thabiti
Sitababaika sasa hizi mimi mtu mzima nitakuja na in fact siku nataka kusilimu. Siko mbali, bora kitu umesema ya ukweli, uhai ni ya Mwenyezi Mungu. Anaweza amua katuota ichukue. Unakuwa na hivi vitu zinakuja zinakugeukia. My brother here can be my witness. Unaweza ona kila kitu iko sawa, lakini unaamka kesho mambo imegeuka mpaka unafika mahali unashindwa, Mwenyezi Mungu, mbona hizi vitu zinanifanyia? So ni vizuri kuwa prepared. Akikuchukua anakupata ukiwa tayari.
kabisa kabisa. Nimefurahi sana kwa maneno yako mazuri bwana. Naona kuna rafiki mwingine hapa, sijui ni Muislamu Sijui ni Mkristo, lakini naomba nimsalimie alafu tujuane. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako.
Iwe kwako pia.
Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu, na wewe?
Mimi naitwa Solomon na ni Mkristo.
Aha. Leo tuko mtaani Bwana Solomon kuongea na watu imani mbalimbali, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, kama Inganga. Inganga tumeongea na yeye hapo, ni Muislamu na yuko na mambo yake ambayo anafanya fanya. Tumezungumza mpaka tukaelewana. Wale ambao sio Waislamu tunawapa fursa ya kutuuliza sisi Waislamu maswali kuhusiana na dini yetu. Lakini kabla hujaniuliza swali na kuuliza wewe swali, unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Uislamu siwezi kuwa naijua sana kwa sababu mimi si Muislamu. Mimi najua dini ya Ukristo kwa sababu mimi personally am a Christian. Yeah. So kuhusiana na dini yenyu ya Kiislamu, nadhani nyinyi Waislamu ndio mnajua mambo kuhusu dini yenyu.
Sasa dini yetu, kama naona umechelewa kufika, nilikuwa nimeeleza eleza, lakini sichoki kwa ajili yako, nagusa juu juu tu. Uislamu manake ni unyenyekevu, na kila mwanadamu anatakiwa awe mnyenyekevu. Ukisikia mnyenyekevu, yani Muislamu. Ni lugha zinatofautiana, Kiswahili na Kiarabu, lakini pamoja na hayo kuna maneno mengi ambayo Kiswahili kimekopa kutokana na lugha ya Kiarabu. Kwa mfano ukisikia salimu, salimu amri, salimu manake ni surrender, si ni kweli?
Kabisa.
Ama submit.
Kabisa ni kweli.
Ndio Uislamu huo. Ukiambiwa silimu, yani kwa lugha nyingine salimu amri, maneno tu yanabadilika, lakini neno ni lile lile. The root word al-istislam ni wewe kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, ukawa unamwabudu, unafuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Huo ndio Uislamu. Lakini kwa kuwa watu wamezoeshwa lugha ya Kiarabu, wanaona hii dini si yetu, hii ni dini labda ya Waarabu au Waswahili, watu wa Mombasa au Wasomali, Lakini Uislamu ama unyenyekevu, kila mwanadamu anatakiwa awe mnyenyekevu kwa Mola wake mlezi, muumba wake. Mimi ninavyojua Ukristo, neno Kristo ni cheo alichopewa Yesu mwana wa Mariamu. Neno hilo ama jina hilo Kristo kwa Kiyunani ni Kristo, ama Greek language ni Kristo. Lakini ukirudi katika lugha ya Yesu anaitwa Masihi, ama Kiebrania Masihi. Qurani imemwita Masihi Isa bin Mariam. Kwa hivyo Kiarabu na lugha ya Yesu sahihi zinamwita Masihi. Sasa watu wengine Yesu alipoondoka wakafundishwa kwamba Yesu Kristo, Yesu Kristo alisema hivi na hivi, wakawa wanafuata maneno. Watu wengine wakasema hawa wanafuata mambo ya Yesu Kristo, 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 wakabandikwa jina Kristo. Umenielewa?
Kabisa.
Kwa hivyo wewe unaposema wewe ni Mkristo, kama wewe kweli ni Mkristo anayefuata mafundisho ya Yesu, unatakiwa uwe Muislamu. Umenielewa? Lakini
Hapo hatujaelewana.
Yesu alikuwa Muislamu.
hujanielewa kwa sababu si ndio?
Yesu alikuwa Muislamu.
Yaani Yesu alikuwa Muislamu, manake alikuwa mnyenyekevu.
My brother, Islam imeletwa na Mtume Muhammad.
Hapana. Hebu ngoja nikusomee. Kwanza wewe shika tu. Haina shida. Kwanza ule nguruwe bana, nitakupa Qurani ushike. Qurani sura ya pili.
Yesu Muhammad si alikuja baada ya Isa.
Uislamu ulikuwepo, mtume hakuanzisha.
Nani alikuwa na practice Uislamu?
Nitakuonyesha. Ngoja tusome Qurani. Yeye ameshangaa.
Hapana. Because ukisoma history kuna watu watatu duniani wanajulikana sana. Na mtu wa tatu ni Mbritish. Mtu wa kwanza ni Kristo ambaye alikuwa na followers wengi sana. Na mtu wa pili ni Nabii Muhammad. Ukisoma kwa history shule.
Kwanza soma hapa.
Wapi hapo?
Qurani sura ya pili aya 213.
Watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Kisha
Wakahitilafiana.
wakahitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili imeisha.
Haya, ili vihukumu baina yao katika yale waliokhtilafiana. Na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao. Ndipo Mwenyezi Mungu akawaongoza walioamini kuendea haki katika yale waliohitilafiana kwa idhini yake, na Mwenyezi Mungu
Muongoza mtakaye kwenda njia iliyonyooka.
humwongoza kuendea. Umenielewa? Kumbe kulikuja manabii pamoja nao na vitabu.
Wakukuja manabii. But my brother, ukiangalia Qur'ani hapa inasema watu wote walikuwa wa dini moja. Walikuwa wa dini moja. Haijasema alikuwa Mkristo wala Muislamu.
Usimalizie hapo. Dini moja ya soma
Hajataja dini. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki.
dini ya haya.
Haki.
Dini ya haki ni gani? Ngoja nikufundishe. Unajua hii Qurani imemaliza kila kitu Bwana Yasir. Qurani 3 aya 19 inasemaje? Soma hapa.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Na Adamu alikuja na dini ya nini?
Haijasema hapa haijasema Adam alikuja na dini ya
Hebu ngoja usifunike.
hapa haijasema nani alikuja na dini ya. Unajua sasa hapa ndio nashindwanga na nini watumishi wa Mungu. The problem is that
Unasoma mwenyewe, subiri. Usiwe na papara, eh? Pole pole. Unasoma mwenyewe. Qurani 2:213. Rudia pole pole.
Mose, unisaidie kusikia, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki.
Kumbe hiyo dini ni ya,
Dini moja ya haki.
nataka hapo haki. Je, Ukristo ni dini ya haki? Unaandika Ukristo dini ya haki?
Mimi vile nilikwambia mara ya kwanza my brother. Vile nilikwambia mara ya kwanza my brother.
Solomon, shikilia hii kidogo.
Sitaki kuwa wa kukufuru dini kusema Islam sio ya haki ama kusema Ukristo sio wa haki.
Tunaenda kimaandiko.
Mbele ya Mwenyezi Mungu sina uwezo wa kutoa uamuzi. That's why nimetaka hapa unieleze
Hata sitaki wewe utoe. Mimi sitaki wewe utoe. Nataka andiko liseme. Let the book speak. Adamu alikuja na dini ya,
ya haki. Na amesema na hiyo dini ya haki ilikuwa Uislamu.
na hapa Qur'an Sawa. Kumbe dini ya haki ni
Kulingana na Qur'an ni Islam.
Islamu.
Kulingana na Biblia ni Ukristo.
Andiko shika.
Sasa umejua umeshasoma Qur'ani unaijua, ndio maana unaniuliza andiko. Umejua wewe wakati yako una defend Uislamu na mimi upande wangu, okay, niko side ya Ukristo.
Wewe uko saidi ya Wakristo.
Mimi ni Mkristo.
Nani alikwambia uwe Mkristo?
Wewe nani alikwambia wewe Muislamu?
Leo sema
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu.
Pia mimi Mwenyezi Mungu aliniambia niwe Mkristo.
Hebu kwa mfano hivi Bwana Solomon, umewahi kuona Qur'ani wewe kwa macho yako?
Biblia.
Qur'ani. Unajua Qur'ani?
unajua kuna verse hapa sijui, mimi najua
Anaijua Qur'ani.
Umeiona eh?
Ndio hii hapa na hiyo.
Biblia sana.
Ndio hii. Kwa hivyo umewahi kuiona tena?
Hapana.
Sasa sikiliza vile Mwenyezi Mungu ananiambia mimi. Qur'ani sura ya 3, sura ya 3 aya 20. Ati ulikuwa hujui dini ya haki ni Uislamu? Hapo tafuta dini ya haki ni Ukristo hapa.
No, hakuna mahali Biblia imesema Ukristo ni dini ya haki. Kwa sababu hata Mtume Isa mwenyewe anatuambia wa haki ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Shamaliza. Na dini yake ndio inakuwa ya
Mwenyezi Mungu ndio wa haki. Ndio sababu nilikwambia my brother, Islam, Christianity is just a doctrine.
ukisema just hiyo utakuwa sio vizuri. Sasa sikiliza nimjibu huyu. Kwa nini mimi ni Muislamu? Na si unajua kusoma, ujisomee pia ndio izame vizuri kwenye akili zako.
Sijui kusoma.
Usijaibishe bwana, wewe ni mtu unajua kusoma wewe.
Sijui kusoma.
Ha?
Sijui kusoma. Nisomee?
Unajua wewe unasema uongo kwa sababu uko na simu hapo na unaisoma. Na kuona unasoma alafu ikifika maandiko hujui kusoma.
Sawa, nisomee.
Hivi Bwana Yasir, huyu mtu uone hapa anatuenjoy.
Uamuzi ni wake, but tumia
Ngoja, wewe unaamini hajui kusoma?
Biblia inasema msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Moses is not illiterate. Anajua kusoma, ameenda college amemaliza. Lakini ana sababu zake hataki kusoma.
But anajua kusoma.
Mtu ameenda mpaka college hajui kusoma.
The guy is not illiterate, anajua kwa nini hataki kusoma.
Najua kusoma lakini sitaki kusoma. Nisomee, si wewe umenifungulia? Nisomee.
Kwani unatuchukia sisi Waislamu kweli?
Hapana.
Unajua unakosa, my brother, unakosa ukisema tunawachukia nyinyi Waislamu.
Hata Ukristo inatufunza tukuwe na upendo. That's why
Umekuja tukakubali interview.
umekuja hapa, tumekaa, tunawasikiza, mnatuuliza maswali, tunawajibu. Tungekuwa na chuki, hatungekaa hapa karibu na nyinyi.
Sawa, basi wacha nikusomee.
Kitu kingine umesema na umeirudia mara tatu haijanifurahisha. Ile kitu kusema mnatuchukia sisi Waislamu. Huyu 90% ya marafiki zake ni Waislamu. Mimi marafiki wangu wengi ni Waislamu. So sio vizuri kuirudia rudia mnatuchukia sisi Waislamu, mnatuchukia sisi.
Sijasema ikiwa statement, nimesema kama swali. Na swali hilo nalielekeza kwa asiyekuwa Muislamu ili nisikie maoni yake.
Na ndio uulize mnatuchukia sisi Waislamu, kuna kitu umeona haijakuridhisha ndio kauliza lile swali.
Kwa sababu watu wengine ukisimama wanakimbia. Hivi si unaona mpaka vijana wa Kiislamu wametoroka hapa.
In the name of integrity, in the name of integrity ni uamuzi wa mtu. That's why umekuja, kuna mtu anakuambia mahali Wakristo ni wakafiri, lakini hujamsikiza huyo mtu, umekuja ukakutana na Wakristo. Kuna mtu umekuja hapa akakimbia akahepa, huyu amekaa amekusikiza because of integrity. Integrity ni mtu tu kuwa nayo mwenyewe. Kuhepa tu ni mtu kukosa wisdom ama nini, si ati mwenye amekimbia ati amekimbia because of Kristo na Uislamu, lack of integrity.
Haya, sasa kwa sababu Solomon hataki kusoma, acha mimi nimsomee. 3:20.
Ukinisomea itakuwa sawa.
Sawa. Inasema, na kama wakikuhoji basi sema nimeuelekeza uso wangu kwa Mwenyezi Mungu, na walionifuata wamefanya vivyo hivyo, na waambie wale waliopewa kitabu na wale wasio na elimu, yaani makafiri wa Kiarabu na wengineo, je, mmejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu? Yaani je, mmesilimu? Je, mmesilimu? Kama wakijisalimisha wameongoka, na kama wakikengeuka basi juu yako ni kufikisha tu. Yaani mimi nikwambie, mimi nimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, yani nimesilimu, nimeelekeza uso wangu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wakikataa, wakikengeuka, waambie mimi juu yangu tu ni kufikisha, ama it's just kufikisha tu, mine is just to deliver the message, but the decision for becoming a Muslim, it's upon you.
Kama messenger to deliver the message, yeah. Kabisa. Kabisa.
There is no compulsion into religion. Sasa
That's good. Now you are becoming very wise.
Sasa wewe unaongea vizuri.
yeah.
Sasa hapo tunaweza sikizana, unaweza ongea nikusikize vizuri. Yeah.
Sawa. Kwa hivyo sisi hatulazimishi mtu, na hata Qurani katika sura ya pili aya 256 nasema hakuna kumlazimisha mtu katika dini. Uongofu umekwisha pambanuka, yaani uko wazi tu, njia ya sawa iko wazi, na upotevu ama batili pia iko wazi. Mtu anaona hii ni right, hii ni wrong. So anayemkufuru shetani akamkataa shetani akamwamini Mwenyezi Mungu, huyu ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika vunjika. Lakini ukishikilia pahali ambapo ni kwa shetani, hata kama ni chuma kama hii, mwisho tu itayumba, si ndio?
Yeah, kabisa.
Lakini ukishika hata kama ni unyasi lakini wa Mwenyezi Mungu, hapo huwezi kufanya nini?
Hawezi umba, utakuwa
Utakuwa imara tu. Kwa hivyo hapa ndivyo Qur'an imesema, na inamalizia kwa kusema, na anayezikataa aya za Mwenyezi Mungu, anazikataa aya za Mwenyezi Mungu, mara moja Mwenyezi Mungu atamwadhibu huko akhera, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Kwa hivyo ukimkataa Mwenyezi Mungu, basi hesabu inabaki wewe na Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Tena siku ya Kiyama, ambayo siku kila mtu, wewe ni nani ama ni nani duniani, ulikuwa ni mfalme ama ulikuwa ni maskini, ulikuwa ni nani, ulikuwa na sifa, ulikuwa, kila mtu siku hiyo atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kuhesabiwa, au vipi?
Anasema utasimama mbele ya haki.
Na ndio maana hata Paulo anasema, hata Wakristo si wanaimba, na kila mtu atauchukua
Mzigo wake mwenyewe.
siku hiyo inakuja. Tororon ton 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 ton.
Wewe unaamini kwa hiyo wimbo? Unaamini kwa hiyo wimbo?
Hapo ako sawa.
Unaamini? So kuna vitu Wakristo wanafanya mnakubaliana nayo.
Kuna vitu vingi tu Wakristo wanafanya vizuri sana. Sio kila
Umejua kwa hii hata kwa Biblia inasema hakuna mkamilifu. That's why ikifika unafanya swala mara kwa mara, unaenda unatubu dhambi zako juu Umejua hata like mtu apite hapa nione pikipiki ya ule jamaa, alafu niseme hii pikipiki ni mzuri, singekuwa yangu, ni dhambi tayari nishafanya ya hiyo kusitamani.
Umevunja amri ya 10 pale.
So that's why most of the time watu huenda mbele ya Mwenyezi Mungu kukiri dhambi zao na kutubu. Yeah.
Unasema kweli. Nikisisitiza hapo, umeniuliza kama Wakristo kuna mambo wanafanya mazuri. Yako mengi sana. Mengi tu sana. Kitu kimoja tu ndo Wakristo wanakosea wengi. Pale tu wanaposema Mwenyezi Mungu ana mtoto, au wanasema Yesu ni Mungu, au kuna Mungu Roho, wanamgawanya Mungu kona tatu kama sambusa. Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa.